Hii ni AyoTV Sports 5, karibu katika AyoTV Sports ambapo hii ni show ambayo inakujia kila wiki na inakupa story tano kubwa za sports ambazo zimekuwa zikifanya vizuri au zimekuwa gumzo katika wiki iliyopita. Lakini wiki hii hapa tuna special countdown ya Mbwana SAMATTA ambaye ameandika historia ama wiki hii hapa amekuwa gumzo kufuatia uwezo wake ambaye ameuonyesha katika game ya UEFA Champions League hatua ya makundi dhidi ya Liverpool. Kimsingi GENK wametoka katika michuano hii hapo kwa sababu wamebakiza mechi mbili za hatua ya makundi, lakini hata wakishinda watakuwa na alama 7, pointi ambazo hawezi kumfikia alikopo nafasi ya pili au na ya kwanza. Kwa maana hiyo ni kwamba GENK wanaishia hatua ya makundi. Kundi walokopo GENK ambalo ni timu za RB Leipzig, Liverpool pamoja na Napoli. GENK wako nafasi ya mwisho kutokana katika michuano hiyo wameshinda mechi, wametoka sare mechi moja tu dhidi ya Napoli na pointi moja. Lakini game zingine zote wamekuwa wakipoteza. Kundi lao liko kama hivi. Liverpool amejihakikishia nafasi ya kusonga mbele kutokana na yeye anashika nafasi ya kwanza kwa kuwa na alama 9, wakati Napoli wenyewe na alama 8. RB Salzburg wenyewe wana pointi 4, hao wana nafasi bado kama watafanya vizuri katika michezo yao miwili ya mwisho. Lakini GENK wenyewe wanashika mkia kwa kuwa na pointi 1. Hata kama wakishinda michezo yao miwili ya mwisho dhidi ya RB Leipzig, Luminous Arena, lakini pia dhidi ya Napoli utakaochezwa Italia, bado hawawezi kufuzu hatua inayofuata kutokana na hata wakishinda watakuwa na alama 7 ambazo kimsingi watakuwa nafasi ya tatu, hawezi kwenda nafasi ya pili ambayo kwa sababu tayari Napoli yuko nafasi ya pili akiwa na alama 8. So SAMATTA anaondoka UEFA Champions League au anakamilisha safari yake ya UEFA Champions League baada ya game mbili zijazo, lakini ameacha historia ama kumbukumbu zifuatazo ambazo Tanzania itazikumbuka. Kwanza SAMATTA anaondoka UEFA Champions League akiwa ameacha kumbukumbu moja ya kihistoria kwamba ni Mtanzania wa kwanza kucheza michuano ya UEFA Champions League. Yeye licha ya kuwa na wachezaji kibao ambao wamejaribu kwenda kupambana kupata nafasi ya kucheza soka Ulaya, lakini SAMATTA ndo amefikia hatua hii hapo. Alifunga goli hilo katika mechi dhidi ya RB Salzburg nchini Austria. Watu tukafurahia nini, gumzo likawa la SAMATTA mtandaoni, lakini wengi wakawa wanataka kufahamu atakuja kufanya nini katika game dhidi ya Liverpool. Game ya kwanza Luminous Arena dhidi ya Liverpool ilikuwa mtihani kidogo baada ya SAMATTA alifunga goli, lakini VAR, video assistant referee, ikaonyesha kwamba SAMATTA alikuwa ameotea kidogo tu. Watu wakaanza mtandaoni, oh bwana, sisi tunajua SAMATTA kafunga na ameandika historia nini na nini. Lakini kama ambavyo watu wanapaita Anfield ni sehemu special, huu uwanja namba 7 kwa ukubwa England. Ni sehemu ambayo ina historia kubwa sana, lakini ni sehemu ambayo Uingereza nzima wanafahamu kwamba ukiingia Anfield kuna changamoto moja ambayo utakutana nayo, mashabiki wa Liverpool wanaosemi wao you will never walk alone, au waga wanashangiliaga mwanzo mwisho ikiwa hawajui matokeo ya timu yao yakoje, yawe positive au negative. Ndio mashabiki ambao wamekuwa wakipata sifa kubwa sana kwamba wanashangilia mwanzo wa game mpaka mwisho wa game. Lakini SAMATTA aliingia kucheza game yao ya 4 ya UEFA Champions League pale, Watanzania wakiwa wanatamani kuona akifunga dhidi ya Liverpool ajitangaze basi au vipi, lakini Mungu akasikia maombi yetu bwana. Katika game hii hapo GENK walipoteza 2-1, lakini katika goli moja alifungwa na Mbwana SAMATTA dakika 41 akipiga kichwa akiwa anawania mpira na nahodha wa Liverpool James Milner. Na historia ikaandikwa hapo. SAMATTA akawa Mwafrika Mashariki wa pili kufunga goli Anfield baada ya Victor Wanyama ambaye alifunga katika game ya EPL, moja kati ya magoli bora kabisa ambaye alifunga akipiga shuti la mbali. Lakini SAMATTA naye ameingia katika historia hapo. Lakini kwa upande wa Tanzania anakuwa ni Mtanzania pekee kucheza katika uwanja wa Anfield, lakini ni Mtanzania pekee ambaye anafunga goli Anfield. Kuna wachezaji kadhaa wakubwa ambao wamewahi kufika Anfield kucheza mechi lakini hawajawahi kufunga. Lionel Messi juzi juzi ameingia Anfield lakini kwa bahati mbaya kupata nafasi ya kufunga. Mbwana SAMATTA amepata nafasi ya kupasia nyavu, tena goli muhimu, japokuwa game iliisha katika matokeo ambayo sio mazuri kwa upande wao na yakamaliza safari yao ya UEFA Champions League. Sasa baada ya goli hapo ambao nakumbuka game ya kwanza aliyofunga goli VAR ikakataa, ni kwamba Gary Lineker, huyu ni mchambuzi kutoka kituo cha BBC pia naye, lakini amesha kucheza vilabu kadhaa enzi zake, amecheza klabu kama ya FC Barcelona na Leicester City, lakini aliposti kitu kuhusiana na SAMATTA pale, watu wakasema hii inamtangaza SAMATTA japokuwa goli lake limekataa. Lakini jana bwana mtangazaji wa michezo Ian Dennis kutoka BBC Sports Uingereza na mtandao pia BBC Sports umeandika kwamba vilabu vya West Ham United na Newcastle United. Hii Newcastle kama ufahamu ni kwamba ndio klabu ambayo inashabikiwa na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Yeye anapenda Newcastle United. Mara nyingi akizungumza kuhusiana na soka la Ulaya utasikia akizungumzia timu yake na anafahamu kweli. Unaweza kumuuliza sasa hivi ukasikia Kipindi hichi hatufanyi vizuri bwana, tofauti na miaka ya nyuma ni kipindi kwa kina Alan Shearer. So Ian Dennis ameandika katika kurasa yake ya Twitter, lakini pia katika mtandao wa bbcsport.co.uk kwamba vilabu vya West Ham United na Newcastle zimeshaanza kupigana vikumbo kuwania saini ya Mbwana SAMATTA katika dirisha dogo la Januari. Ukumbukwe tu katika kipindi cha sama kilichomalizika ni kwamba SAMATTA alikuwa anahusishwa kwamba anaenda EPL, lakini baadaye deal likayayuka. Mwenyewe tulipomuuliza akasema afahamu kwa nini, lakini anaona kabisa mambo alikoenda, lakini kwa bahati mbaya labda Mungu alikuwa hajafungua milango. Lakini kwa sasa hivi mtandao wa BBC Sports kuandika taarifa hii hapo ni habari njema pia kwa inawezekana tukamwona Januari akitua rasmi EPL. Lakini pia BBC wameripoti kwamba Mbwana SAMATTA kama akiondoka GENK kwenda EPL ni kwamba thamani ya kununuliwa kutoka GENK kwenda EPL itakuwa ni euro milioni 10. Hapa nazungumzia ni zaidi ya bilioni 20 za Kitanzania ambapo atakuwa anasajiliwa. Ni amekuwa akipanda thamani kila kukicha, na dau lake kutoka TP Mazembe kwenda GENK ilikuwa linakadiriwa kuwa ni euro 700,000. So Mbwana SAMATTA amezidi kwenda juu siku hadi siku. Hatujui katika michezo miwili iliyobaki SAMATTA atafanya nini. Inawezekana akafunga magoli mengine. Kama akifunga kila game goli moja, ina maana atakuwa na magoli 4 UEFA Champions League. Ni wastani mzuri sana kwa michuano ile mikubwa. Kuna wachezaji mastaa ambao wamekuwa wakimaliza michuano hii pasipo kupata alama hata pasipo kupata goli hata moja. So kwa SAMATTA amekuwa na wakati mzuri sana kufunga goli katika ukuta ambao unaongezwa na mchezaji bora wa Ulaya, namzungumzia Virgil van Dijk, lakini pia James Milner, mmoja kati ya wachezaji wenye heshima kubwa sana Anfield. Ni nahodha huyu, lakini ana heshima kubwa sana katika uwanja wa Anfield, mashabiki wanamheshimu. Anyways, hizo ndo baadhi ambazo rekodi ama historia ambayo inaacha SAMATTA katika vichwa vya Tanzania au ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla, ni kwamba mafanikio aliyopiga hapo. Kwa upande wa Tanzania tunamsubiri bwana Novemba 15 uwanja wa Taifa kuja kuikabili Equatorial Guinea katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2021 nchini Kameruni. Atafanya nini SAMATTA? Lakini pia akitoka hapo ataenda kucheza dhidi ya Libya. Mchezo wa pili utakuwa ni Novemba 19. All the best Taifa Stars, all the best SAMATTA. Naitwa Rama Mulondo, tukutane tena next week. Bye bye.